Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo tunakwenda kuiangaza ratiba hii kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri siku ya leo katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu katika makao yake makuu yaliyopo pale Cairo nchini Misri, ambapo siku ya leo wameweza kuchezesha draw ambayo moja kwa moja imekwenda kupanga hatua ya makundi katika zile timu 16 ambazo ziliweza kufuzu hatua ya makundi, na tayari klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufahamu ni klabu gani ambazo tatu watakwenda kukutana nazo katika hatua ya makundi. Katika draw ambayo siku ya leo imeweza kuchezeshwa, basi fahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kupangwa na klabu ya soka ya TP Mazembe kutokea DR Congo. Yanga Sports Club wameweza kupangwa na Al Hilal Omdurman kutokea Sudani. Yanga wameweza kupangwa na MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club kwa mujibu wa ratiba atakwenda kukutana na vilabu vitatu kutokea katika nchi tofauti, yani Congo, Sudani sambamba na taifa la Algeria. Sasa watu wengi wanatamani kufahamu ratiba ya mechi ikoje, na je, TP Mazembe ni klabu ya aina gani? Al Hilal Omdurman ni klabu ya aina gani? MC Alger ni klabu ya aina gani? Sasa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba klabu ya soka ya Al Hilal Club kutokea katika nchi ya Sudani, hawa ni mabingwa mara 30 wa ligi kuu nchini Sudani. Wamecheza fainali ya CAF Champions League. Pia wamefika nusu fainali ya CAF Champions League mara 5. Fainali wamecheza mara 2 lakini hawajawahi kutoa ubingwa, lakini nusu fainali wamefika mara 5 za CAF Champions League. Na kwa sasa Al Hilal Omdurman kutoka machafuko aliyopo Sudani, basi wanashiriki ligi kuu ya nchini Mauritania, na mpaka sasa wamecheza mechi mbili na kuweza kufanikiwa kushinda mechi hizo mbili na kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya nchini Mauritania. Kwa hiyo hao ndio Al Hilal Omdurman. Lakini kwa TP Mazembe, hawa ni mabingwa mara 30 wa ligi kuu ya nchini Kongo, pia ni bingwa mara 5 wa CAF Champions League. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine TP Mazembe ni klabu ambayo ina uzoefu mkubwa wa ligi ya mabingwa kwa sababu vile vile wameshawahi kulitoa kombe hili mara 5 na vile vile ni machampion wa pale nchini Kongo. Lakini MC Alger huyu ni bingwa mtetezi wa ligi kuu ya nchini Algeria, pia ni bingwa mara 8 wa ligi kuu ya nchini Algeria, pia ni bingwa mara 1 wa CAF Champions League. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine MC Alger ishawahi kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa mara 1 na huyu ndiye bingwa mtetezi wa ligi kuu ya pale nchini Algeria. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club katika hivi vilabu vitatu ambavyo wanakutana navyo ni vilabu vigumu haswa ukiangalia historia ya klabu ya TP Mazembe na MC Alger na Al Hilal ni vilabu vikongwe katika soka la Kiafrika. Lakini fahamu, watu wengi wanatamani kufahamu ratiba ya mechi za Yanga zikoje. Sasa fahamu Yanga Sports Club mechi yake ya kwanza ataicheza kati ya tarehe 26 ama tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024, na mechi hii Yanga atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman. Yanga Sports Club akimaliza mchezo huo atalazimika kusafiri kutoka katika ardhi ya Tanzania kuelekea Algeria, ambapo tarehe 6 ama tarehe 7 ya mwezi wa 12 2024 Yanga atakuwa kibaruani akicheza dhidi ya MC Alger, na Yanga Sports Club akimaliza mechi hiyo dhidi ya MC Alger atasafiri kuelekea DR Congo, ambapo Yanga tarehe 13 ama tarehe 14 mwezi wa 12 2024 atakuwa kibaruani akicheza mechi ya mkondo wa tatu dhidi ya TP Mazembe. Na Yanga akimaliza mechi hiyo atakuwa ameufunga mwaka kwa kucheza mechi tatu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tarehe 3 ama tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2025 Yanga Sports Club atafungua mechi yake ya kwanza akianza nyumbani dhidi ya TP Mazembe ikiwa ni mechi ya marejeano. Na Yanga Sports Club akimaliza mechi hiyo kati ya tarehe 3 ama tarehe 4, basi fahamu tarehe 10 ama tarehe 11 ya mwezi wa kwanza 2025 Yanga atalazimika kwenda ugenini kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambapo mechi itachezwa tarehe 10 ama tarehe 11 ya mwezi wa kwanza 2025. Na mara baada ya mechi hiyo kumalizika ikiwa ni mechi ya mzunguko wa 5, basi mechi ya mzunguko wa mwisho itachezwa tarehe 17 ama tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2025, ambapo Yanga Sports Club atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani akicheza dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo Yanga Sports Club kama atazichanga vyema karata zake, basi kwa upande mwingine ataweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo kwa ratiba hii? Toa maoni yako katika comment. Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga ikifika katika stage gani? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.